Ndani ya uwanja wa Taifa, mashabiki hao wa Tanzania wakiimba kwa mashamsham ili kuwachagiza wachezaji wao katika mchezo wa kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya Uganda, huku wengi wakiwa na matumaini ya ushindi. Ndani ya dimba ikawa mshike mshike, huku Uganda wakitangulia kufunga goli mwanzoni mwa kipindi cha kwanza na akina dada wa Tanzania wakasawazisha na kuongeza goli la ushindi, na magoli yote yakifungwa na Aisha Masaka. Baada ya mchezo huu kumalizika, kocha Bakari Shime mchawi mweusi amesema wachezaji wake walipoteza umakini kwenye sehemu ya umaliziaji.
Kimbinu tulicheza vizuri sababu mechi tulitawala, tumetengeneza nafasi nyingi kipindi cha kwanza za kufunga, lakini kwa bahati mbaya hatukuzitumia, na hata kipindi cha pili vile vile tumeweza nafasi nyingi za kufunga, nazo pia nyingi hatukuzitumia. Kwa hiyo utaona kwamba kila idara tulikuwa bora sana.
Vipi kuhusu mchezo wa marudiano utakaofanyika nchini Uganda?
Tuna juhudi za kufanya tucheze tushinde kila mchezo, na naamini kwa Watanzania walivyo, kila tukishinda wao ndio watakuja. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba tuna mechi ya pili ugenini, na tukishinda mchezo huo basi mechi inayofuatia watakuja wengi.
Ikiwa imebaki wiki moja kuelekea siku ya wanawake duniani, leo timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 ipo uwanjani kucheza na timu ya taifa ya wanawake ya Uganda. Hali halisi ya uwanja ipo kama unavyoiona.
Wawe na umoja, tujae uwanjani tuwasapoti wa ndugu zetu wacheze mpira kama wanavyocheza watu wengine.
Sio siri, nimefurahi sana, watoto wametunyanyua, hasa Fatuma kufunga goli la mwisho la pili.
Aisha.
Aisha, yes, Aisha amenifurahisha sana. Imebidi mpaka niende nikamwona na nikampa hongera ya mkono.
Ili kuweza kusonga mbele kwenye harakati za kufuzu kwa kombe la dunia, akina dada hawa wa Tanzania wanatakiwa kulinda ushindi huu wa bao 2-1 kwenye mchezo wa marudiano utakaochezwa wiki 2 zijazo huko nchini Uganda. Aisha Kaluta, TBC, Dar es Salaam.